Mimi ni Askofu Paulo Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, na neno Caritas ni neno la kigeni, ni neno la Kilatini, linamaanisha upendo. Na tangu miaka mingi tumekuwa tukilisikia neno hilo Caritas, si katika maana ya kualika watu kupendana, lakini zaidi sana kualika watu kusaidiana pale mtu anapokuwa katika dhiki. Na hata Waswahili tunasema akufaye kwa dhiki ndiye rafiki, na rafiki manake ni mtu ambaye mnapendana. Basi ni lazima uonyeshe upendo wako kwa kumsaidia yule ambaye ni mhitaji. Na binadamu tunayo mahitaji tofauti, na mahitaji ya chakula, na mahitaji ya mahali pa kujisitiri, una mahitaji ya huduma kadha wa kadha. Ukiwa mgonjwa unahitaji msaada wa wale ambao ni wazima ili uweze kuondokana na ugonjwa huo. Kwa hivi Caritas imekuja kuchukua sura ya shirika la kutoa misaada na hasa nyakati za dhiki. Miaka ile ya wakimbizi katika ulimwengu mzima na hata hapa kwetu tulipopata ndugu zetu kutoka Kongo, ndugu zetu kutoka Burundi, ndugu zetu kutoka Rwanda, miaka hiyo ya 70 na miaka ya 90, basi Caritas ilijulikana kwa kuwapelekea misaada mbalimbali hao waliokuwa wameacha makwao kwa sababu ya shida zilizojitokeza katika nchi zao. Basi misaada ile ilikuwa inatolewa na kanisa, lakini kupitia kitengo chake maalum ambacho tunakiita Caritas. Sasa hii Caritas imeenea ulimwenguni. Caritas inajulikana kama Caritas, shirika la kilimwengu la kanisa Katoliki, na limekuwa likitoa misaada hiyo kwa sehemu mbalimbali tangu wakati wa vita ya pili. Ndiyo shughuli hizo zilianza za kusaidia nchi zilizokuwa zimeathirika na watu waliokuwa wameathirika. Sasa miaka ya karibuni hapa kwetu Tanzania, zaidi sana kitengo hiki kimekuwepo, na hasa kwa wakati wa wakimbizi kama tulivyoisha sema. Tabora hapa tulianzisha rasmi mwaka 1976, na tangu hapo tumekuwa tukiendesha shughuli hizo, na ukikumbuka vizuri tulikuwa tumeshafikiwa na wakimbizi kutoka Burundi mwaka 73. Kumbe tuliwapelekea misaada mbalimbali, kwanza kuanzia Pangale ambako ndiko walianzia, alafu baadaye kule Ulyankulu ambako wengine waliobaki nasi wamekuwa raia mwaka 1914, baada kwa miaka mingi kuitwa kwamba ni kambi ya wakimbizi. Sasa siku hizi nadhani inaitwa makazi ya Ulyankulu. Kwa hivi Caritas imetoa misaada ya namna hiyo. Hivi karibuni tumebadilisha mtazamo, si tu kwa kutoa vitu kwa watu, vyakula, nguo na shughuli nyingine, mablanketi au nini, lakini tumeingia kwenye shughuli za kimaendeleo. Mchina ana usemi usemao kwamba Ukimpatia mtu samaki atakula mara moja, lakini ukimpatia mtu ndoana, huyo atakula kwa daima, maisha yake yote. Kwa hivi ndiyo hicho ambacho Caritas ya sasa inachokifanya. Imeingia kumsaidia mwananchi wa kawaida kuweza kujipatia mahitaji yake yeye mwenyewe, mahitaji ambayo sio ya kula mara moja, lakini mahitaji ambayo atayatumia, ataweza kumudu maisha yake kwa daima. Ukielekezwa namna ya kufuga ng'ombe, kuku, mbuzi au nini, basi ukishazoea kufuga mbuzi wako hutalilia kwenda kumnunua sokoni unapohitaji kumchinja. Badala yake utapeleka kuku wako, utapeleka mbuzi wako sokoni ili uweze kupata pesa ambayo itakuwezesha kununua kitu kingine ambacho ni hitaji unaloliona. Ndivyo ambavyo tunaona katika eneo letu hili la manispaa ya Tabora kwamba kuna kata kadha wa kadha ambazo zimesaidika kutokana na shirika letu la Caritas kwa kuwawezesha kuwa na kilimo endelevu, kwa kuwawezesha kuwa na ufugaji, kwa kuwapatia mbegu au ni mbegu za kuku. Kwa mfano, wanapewa kuku ili wawafuge, na kisha fuga basi wale kuku watatoa mayai, mayai yale yatatotolewa, yatakuwa vifaranga, yatakuwa ni kuku wengine. Na kwa namna hii wameweza kusaidika vijiji kadhaa, ikiwemo kwa mfano huko Tumbi, kwa mfano Ndeberwa huko, na hata Itetemia na Ifucha. Baadhi ya wakulima wanafaidika na mradi huu ambao unaendeshwa na Caritas. Na sisi si kwamba tuna nguvu ya peke yetu, lakini vile vile tumesaidiwa na shirika moja la kimataifa la huko Ujerumani linalojulikana kama Misereor, na hao ndio ambao wanatuwezesha ili na sisi tuwawezeshe wenzetu walio katika manispaa yetu hii ya Tabora. John Kabeya alikuwa ni mkurugenzi wa kwanza wa Caritas. John Kabeya alikuwa ni padri ambaye alipelekwa Uingereza kusoma mambo ya uandishi wa habari, na wakati akiwa kule Uingereza alikutana na chama cha Leba cha Uingereza, ndiyo kilikuwa kinatawala Uingereza wakati ule miaka hiyo ya 50, na akapenda zile taratibu zao za kupeleka maendeleo kwa watu wa kawaida kwa kuingiza katika vyama vya ushirika. Kwa hiyo akawa amejipatia vile vile na elimu kuhusu uendeshaji wa vyama vya ushirika. Aliporudi hapa nchini akaanza akiwa mfanyakazi wa TMP wa kiwanda cha kuchapa vitabu Kipalapala, akawa anafanya kazi zake za uandishi, lakini vile vile hakujitenga na wananchi, akawa anawatembelea wananchi, anawaeleza juu ya sera hii ya ushirika, kiasi kwamba baadaye aliweza kuanzisha hata kiwanda cha asali cha Tabora ambacho kiliwashirikisha walina asali ambao walikuwa kila mmoja analina vyake na anauza anavyojua.
Lakini hatimaye taratibu kiwanda kikajengwa cha asali na wakulima wengi sio tu wa eneo la Kipalapala, lakini ikaenda mpaka huko Inyonga, ikaenda mpaka huko maeneo ya Shinyanga, ikaenda mpaka maeneo ya kuelekea Kigoma. Basi walina asali wakawa wanaleta asali yao hapo Kipalapala, asali ile inachakatwa na hatimaye baada ya miaka mingine akaja Padri Tardif, Edward Tardif, wakasaidiana na mitambo mikubwa zaidi ikanunuliwa na asali ile ikawa inasindikwa hapo hapo Kipalapala na hata kuuzwa nje. Kwa hivi jina lake ni Padri Kabea, jina lake linahusishwa na Caritas kwa sababu ndiye alikuwa mkurugenzi wa kwanza kabisa katika shughuli hizo za kuendesha ushirika na hasa swala zima la kuanzisha chama cha ushirika cha Walina Asali Tabora.